Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Mheshimiwa Esther Mahawe amewataka madereva wa pikipiki almaarufu kama bodaboda kuweka mipango ya kimaendeleo na kutulia na wake zao nyumbani badala ya kuhangaika na wanawake wa nje ya ndoa almaarufu kama michepuko. Mahawe ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye semina ya madereva bodaboda iliyofanyika katika ukumbi wa polisi Vwawa katika wilaya ya Mbozi mkoani humo.
Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwasafirisha wananchi wetu kutoka maeneo mbalimbali, lakini niwapongeze kwa kuwa pia mmechagua hii kuwa sehemu ya ajira badala ya kuwa vibaka kule mtaani ama majambazi ama wavunja amani. Lakini ninyi mmechagua kufanya hii kazi na nina hakika mnafanya kwa weledi na kwa kujituma kwa kiwango cha juu, kwa sababu ninajua ndiyo inayowaletea kipato, lakini pia ndiyo kazi inayofanya mkono uende wapi? Kinywani, si ndio? Na neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na nyie mmeamua kufanya kazi ili mle na mle kwa jasho lenu, na mwanaume umeandikiwa utakula kwa nini? Sasa nyinyi mmeamua kula kwa jasho lenu, kwa hiyo mmechagua fungu lililo jema, lakini mna huo moto wenu wa kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine yoyote, kama ilivyo ya mkuu wa wilaya, kama ilivyo ya kaka yangu hapa, yani kimfaacho mtu nini chake. Si unaelewa? Mimi ukuu wangu wa wilaya sijui kama unaweza kukusaidia wewe, ila bodaboda yako inakusaidia, si umeelewa eh? Kwa kazi kila mtu anapaswa kuheshimu kazi ya mwingine, kwa sababu hakuna anayeweza kufanya kazi ya mtu mwingine. Kila mtu amepangiwa kazi yake. Huyu mwingine ni wa ofisini, huyu ni wa shambani, huyu ni wa bodaboda, huyu ni wa kwenye malori, huyu mabasi, huyu hivyo, huyu wa hospitalini, huyu wa kwenye benki. Kwa hiyo tunapokutana, ule utengamano, utangamano ule ndio unaotufanya wote tuitwe Watanzania na tunahitajiana. Nimeelezwa kulikuwa kuna mgomo, kwa hiyo bajaji zimesafirisha watu kutoka Mbeya mpaka Songwe, mpaka hapa kwetu. Nako tunashukuru kwamba at least mmetake cover na nini, maisha ya watu hayajasimama. Kuna waliokuwa wanakwenda hospitali mmewapeleka na kadhalika, wengine wanaenda kuzika ndugu zao. Lakini kikubwa kilichotuitisha hapa, usalama. Usalama, na mimi ndio mwenyekiti wa usalama wenu wote ndani ya wilaya hii. Hawa wananisaidia wa vyombo kuhakikisha sisi wote, mimi na ninyi, tuko salama. Na ninyi mna uwezo mkubwa sana wa kutusaidia kuhakikisha wilaya yetu inakuwa salama, kwa sababu ninyi ndio mko huko mtaani, mnawajua vibaka wote, mnawajua wezi wote, mnawajua wavunja amani wote, na hao ndio sehemu ya abiria wenu pia. Mnawajua vizuri kuliko hata mimi mkuu wa wilaya, kuliko hata kaka yangu hapa, kwa sababu unajua hizi crime zina, yani uvunjifu wa amani unaweza ukadhibitiwa kwa kutolewa kwa taarifa kwa wakati. Kwa kutolewa kwa taarifa kwa wakati. Kwa ninyi mkiwa marafiki wa jeshi la polisi na mkawa marafiki wa ofisi ya mkuu wa wilaya ama serikali, mnaweza mkatusaidia sana tukadhibiti uhalifu ambao sio wa lazima. Wakati mwingine inaonekana majina yenu yanachafuliwa, labda bodaboda ndio wanahusika, bodaboda, kumbe ni baadhi ya watu waliomo katikati yenu ambao sio waaminifu. Sasa sisi hatutaki kuchukulia ile ya kusema samaki mmoja akioza wanaoza wote. Tunategemea ndani ya samaki waliooza kuwe na samaki wengine wazima. Lakini ninyi mkishirikiana na serikali kwenye kutoa taarifa, ukiwa una doubt, sio kwa kumuonea mtu, sio kwa kumuumiza mtu kwa sababu unachuki naye, mlishindania girlfriend huko akakuzidi, sasa ndo unataka kumtengenezea zengo kupitia huyu mzee hapa. Hiyo ni dhambi, haifai. Maana unajua kila mchimba shimo huwa anazama mwenyewe, unajua gai? Na unajua unachokitenda leo lazima ukivune kabla hujafa. Siku hizi Mungu apeleki kwa wajukuu wala watoto wako. Unakutana nalo uso kwa uso mwenyewe kabla hujaondoka duniani. Sijui kama mnajua hiyo. Kwa hiyo maanake ni kwamba unatakiwa ujifunze kutenda wema ili uvune wema. Ukivuna, ukitenda ubaya tu, umemsnitch mtu, umemuuza, sijui umefanya nini, wewe ni unapita hapo hapo. Yeah. Kwa hiyo taarifa ni ya msingi sana ndugu zangu. Watu wote ambao hamuwaelewi, sisi tuko mpakani.
Malawi yuko jirani, Zambia iko hapo. Wakati mwingine inawezekana labda hata si ninyi, labda wahalifu wanatokea huko upande wa pili, lakini wanaoweza kuwatambua ni ninyi. Wanaoweza kutoa taarifa kwamba jamani, kuna mtu ameingia huku kwetu, kama mienendo yake hatuielewi elewi vile, toeni taarifa. Hawa watu wamesomea masuala ya intelijensia ya kuhakikisha kwamba wanawajua watu wa aina hiyo. Hata kwa kuwatazama tu wanaweza kujua kwamba huyu sio mtu mzuri. Kwa hiyo tatizo la Mbozi nimeambiwa kubwa kuliko zote. Hata wakati nakabidhiwa wilaya, narudia tena kusema, mkuu wa wilaya aliyeondoka aliniambia, mama yangu hapa shida ni watu hawatoagi taarifa. Yaani watu wanakaa na taarifa na wanazo na wanazijua sio nzuri kwa usalama wetu, lakini hawatoi. Sasa hawa watu ni wachache. Hivi vyombo mnavyoona vimekaa hapa sio Roho Mtakatifu hawa. Useme they can be everywhere all the time. They can't. Hawawezi. After all, of course, wanasema Bwana asipoulinda mji akesha yafanya nini? Kazi bure. Wanafanya kwa msaada wa Mungu, lakini hawawezi kuwa kila mahali. Ninyi mpo, mmetawanyika kwenye uso wa dunia, huku duniani mpo. Ninyi ni wengi zaidi kuliko maaskari wetu, kuliko vyombo vyetu. Kwa jifunzeni kutoa taarifa. Ukiwa mwasema tu ninamhisi huyu mtu, wao watafanya kazi yao. Na kazi ya hawa ni kuwalinda wale watu wa taarifa, ama sivyo jamani? Au huwa unasema Juma ndo alikuja kusema? Hawasemagi bwana. Hawawezi kutoa jina la mtu. Wamefundishwa hivyo. Kwa mtu yoyote ambaye ana taarifa ambazo zinaweza kusaidia kuhakikisha Mbozi inatawalika, kuhakikisha Mbozi inakalika, kwamba mtu akiacha mlango wake ameufunga, anaukuta umefungwa vile vile, kwamba hakuna vibaka kwenye maduka yetu, hakuna vibaka kwenye biashara zetu, hatujabeba vibaka wa kwenda kuvunja nyumba ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna namna nyingi za usalama tunaozungumzia. Tumeanza na huo, lakini usalama mwingine ni wa kwenu wenyewe. Tuma ninyi vijana, kwa kuwa mnayo nguvu, na wote hapa ninaona ni vijana. Ninyi mnayo nguvu. Leo likitokea la kutokea, tunakimbilia kwa vijana, mtusaidie. Au taifa linategemea vijana wasaidie taifa lao. Kwa hiyo ni vizuri sana na ninyi mkaangalia usalama wa maisha yenu wakati mnapotumia hivi vyombo vya moto. Wakati mwingine watu wanatumia yale madawa ya kulevya, bangi na vitu vingine vingine, pombe ya kuzidi, mtu anakula viroba vyake vya kutosha, alafu anaanza kuingia kwenye kuendesha hivyo vyombo. Sio sawa. Ndugu zangu, wajane ni wengi na nimewaona wengi zaidi kwenye wilaya ya Mbozi. Wajane ni wengi kweli kweli huku kwenu. Kwa nini? Akina baba wanakufa sana na wengine wanakufa hovyo na kwa uzembe, na ninyi mkiwepo. Unakuta wamama ambao wamefiwa na waume zao ni wengi kweli hapa kwetu. Sasa taifa gani tukibaki wanawake peke yetu tutaweza kitu kweli? Jamani, tutaweza? Kwa hiyo alafu kwa nini mtu unaendesha vile vyombo, yani mtu unakupishana na bodaboda unajiuliza hivi anawahi ahera au anaenda wapi? Kama yani mnatumia miili yenu kama vile ninyi ndio bodi sasa. Yaani kwamba ile ni semi trailer ama hili ni gari. Si unajua kuna bodi alafu ndo abiria yuko ndani. Yaani kuna watu wanaendesha yeye mwenyewe anaona kama, mimi najiuliza hivi labda ndugu zetu hao wana miili ya spare wameacha nyumbani, eti huyu kifa kuna mwingine. Jamani, mna miili ya spare? Si ndio hiyo hiyo? Sasa kwa nini mnaendesha hovyo hovyo hovyo? Unaacha watoto bado wadogo, wazazi wako wanakutegemea, mke wako anakutegemea, sisi huku taifa tunakutegemea. Tunazika kila siku watu wa bodaboda. Why? Kwa nini? Alafu kwa nini hamjifunzi? Mazishi mnayafanya nyinyi wenyewe ndio mnaenda kuzika aliyekufa na ajali ya bodaboda. Alafu bado mkiondoka hapo kutoka kwenye hao mazishi, wakati mnarudi kwenye vituo, mwendo. Mmelogwaga na nani? Yaani kuna vitu unajiuliza unasema jamaa, what's wrong? Haiwezekani. Jipendeni. Jipendeni kwa usalama wenu. Taifa linawategemea sana. Mnatuachia watoto wa mitaani wengi. Mnatuachia watoto yatima wengi. Jamani. Hiyo miili ndio hiyo hiyo ndio asset mlio nayo. Lakini pia sijaona mkijikinga hata kwa vifua. Maeneo mengine tena huku kwetu kuna baridi nyakati fulani. Japo mwaka huu sijui mimi si experience baridi iliyokuwa inasemwa.
Lakini ujana maji ya moto rafiki. Umevaa hivi unaendesha bodaboda, upepo wote unaishia kwenye hiki kifua. You won't last long, utakufa mapema. Chukua tahadhari kabla ya hatari. Tengenezeni zile nani mnazivaaga kwa mbele huku. Unakuta kule kwetu Arusha kule wanavaa, mtu amegeuza kama zipu iko mgongoni, huku imepigwa sio ni sponge alafu ni cover la kama seat cover ile. Si ndio? Ndio inakinga kile kifua ili usipate maradhi mengine. Jikingeni jamani, hamna miili mingine ndio hiyo hiyo, na sisi tunawategemea. Sisi kama wazazi, hasa akina mama, hakuna vifo vinauma kama vifo vya vijana. Vinauma sana kuliko mnavyofikiri. Yaani unatamani sasa mtoto amefika level fulani ya kusema mama nimekuletea sukari hii hapa, afu ndo anaondoka. Empata picha, ni uchungu kwa wazazi. Kwa hiyo anzeni kujipenda, jivalisheni vizuri wakati mnaendesha hizo bodaboda, bajaji. Leo unaweza usifeel kwa sababu bado damu inachemka chemka kidogo. Lakini umri ukisogea kidogo tu utafikiria nimekuwa mzee, kumbe ni kijana mdogo. Lakini lingine, usifanye bodaboda kama full time job. Ni kazi kama kazi nyingine ndio, lakini jiwekee malengo kwamba mimi nitaendesha. Kuna vitu siwezi kuzungumza hapa. Ni hatari kwa afya yenu nyinyi wanaume kuendesha, kukaa kwenye kile chombo cha moto kwa muda mrefu. At least hata bora nani hizi guta za miguu mitatu, ile si unakaa kama dereva kawaida, lakini hii ya kwenu sio salama. Kwa hiyo jipangilie kwamba utaendesha bodaboda kwa miaka mingapi, at least miwili mitatu, don't go more. Kama unataka kuendelea kuzaa, nizungumze hivi. Tunaelewana vizuri? Si Kiswahili kinaeleweka? Naongea kama mama, naongea kama mkuu wa wilaya, kama mwalimu, kama kiongozi, kama daktari. Sawa? Usiendeshe bodaboda muda mrefu. Umeendesha sana, go for 2 years, no more. Achia hapo. Utaharibu masuala mengine. Vijana tunaelewana? Waliotengeneza wao hata waendeshi. Kama wanaendesha, wanaendesha kwa uchache sana. Sisi huku kwetu ndio business. Fine, do it, lakini isiwe ndio lifetime business. Ina madhara yake makubwa. Kutana na madaktari waulizeni. Si wapo madaktari wanaume? Waulizeni. Mimi nimewadokeza tu ili mjue kwamba hata afya zenu hazitakuwa salama ikiwa mtaendesha muda mrefu. Nimeeleweka vizuri? Achana na demu mkali anapita, temana naye, yaani jifanye hujaona. Si yuko mama kule nyumbani? Achana na hii mambo. Si unatamani nyama choma na bia, hii hela yangu acha itanunua mfuko wa simenti. Nitapandisha zile tofali zangu 10 pale nyumbani. Kwa hiyo lazima muwe na malengo. Watanzania wengi tunafeli na tunakufa maskini kwa sababu hatuna malengo. Na wanasema if you have got no plan, plan to fail. Yaani huna plani. Yaani maana yake huna malengo, wewe ukubali tu kwamba yani wewe ni wa kufeli. Kwa sababu hauna, hata ningekupa 10 million sahi wewe uliyezoea kukusanya 10,000 kwa siku. Yaani utaona umepata bonge la bingo, alafu yani wewe sana sana unaenda kununua jinsi mpya na nini na nini na kutafuta demu mkali mkaspendi Mbeya. Si haujapangilia? Lakini kama ulikuwa na malengo, ikitokea hiyo si ni bingo umeokota. Si ni fursa hiyo, unasema mama yangu sasa leo naenda kumaliza lile jambo langu. Wazungu wanasema kama huna njozi wewe ni sawa na maiti inayotembea. If you have got no dream, you are as good as dead. Yaani wewe huna tofauti na maiti inayotembea. Yaani umekufa lakini unasababisha tu mwendo, lakini maiti ile ingine iko mochwari. Ndio tofauti, yule yuko mochwari, wewe unatusumbua sumbua huko unapita barabarani. Sasa nendeni mkatengeneze njozi zenu. Nendeni mkatengeneze njozi zenu. Unataka kupata nini? Unataka kufanya nini? Unataka kumiliki nini? Unataka kuwa nani? Leo mkitoka hapa nendeni mkatengeneze njozi zenu. Write down your vision. Yaani andika hapo chini. Nataka kumiliki nyumba nzuri. Nataka siku moja mimi niwe na hii semi trailer inapita hapa. Tena ukiona kuna siku inapita, nyoosha kidole, ambia wewe unasikia vizuri, mimi nitakununua siku moja. Walai nakwambia, haipiti miaka 5 utaimiliki. Ukimaanisha.
Yaani nachoeleza ni vitu tumefanya wengine. Kwa hiyo sio kitu kipya. Wewe nani ushindwe? Unajikana nafsi tu. Mdogo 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 mdogo. Lakini kaa ukijua hakuna anayeendeleaga kwa pesa ya mshahara wala pesa yake mwenyewe, labda uwe mwizi. Labda uwe mwizi. Na madhara ya wizi mnajua. Kimfaacho mtu chake, kimtoshacho mtu chake.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.